Hivi wewe Lemi, nakushangaa sana. Mwanangu yupo kwenye mahusiano yake, ukaenda kumjaza mimba. Alafu leo hii unakuja unamkataa mwanangu wakati yule mwanamume alikuwa anatusaidia sisi familia yake. Wewe mbona pundamilia huna shukrani wewe? Mwenda wazimu mkubwa. Sasa basi Lemi, kama ulikuwa unachezea vyeupe, vyekundu vitakuharibia nguo. Huyu mwanangu mimi, damu yangu mimi huwezi kuichezea. Huwezi kuichezea damu yangu Lemi, nakwambia.
Shikamoo mama.
Sina shida ya shikamo yako. Baada ya kuniona nyumbani kwako ndio uanze kunisalimia. Kilichonileta hapa ni kitu kimoja Lemi. Huu ujauzito wako utaulea, utautunza na mtoto akija umlee. Umenielewa wewe? Usijifanye wewe mwendawazimu, usijifanye wewe chizi. Na ukiona Lemi natia sura yangu hapa.
Lakini mama, haya ni masuala ya kukaa chini na kuzungumza tu.
Tena ukome. Tena ukome Lemi, usinitanie. Umenielewa? Huyu nimekuletea, huyu mtunze, mzaa mtoto huyu. Ingia ndani kama chakula mpike, kama mfanyaje mtajua wenyewe. Sasa nakwambia Lemi, ukiona narudisha miguu yangu hapa, naleta sheti na kuja kufunga ndoa hapa. Sasa mtajua wenyewe kama kupika, kukoroga au kufanyeje. Mpumbavu wa mwisho wewe.
Mama, unaenda wapi? Tuongee tu.
We, nikome kabisa.
Mama. Mama.
Kweli nimependa huyu kijana, sitaki aende mbali nami. Nakupenda, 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 kaka tu, nakupenda, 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 nakupenda.
Mke wangu, nakiona kabisa kitonge chako kidogo dogo. Vumilia hii hali mke wangu, haya maisha ya kawaida tu. Unajua changamoto kama hii tunayopitia sisi, kuna watu wengine wamepitia na sasa hivi ni madoni, watu wana hela zao. Usifikiri Mwenyezi Mungu sisi kutupitisha hapa mpaka leo unakula kisamvu ukaona kuna wengine hawajapitia. Mungu ana makusudi yake, sisi tutakuja kutoboa, tutakuwa madoni. Sijui umeelewa mpenzi wangu. We Ferrari na kuhusu na kuona kabisa. Umeshuka pale, mimi nipo pembeni kule, unashuka wewe mshangazi, mimi nikitoka pale wewe nakuona mbali, nakuona mbali mpenzi wangu. Mimi kuna mchongo nausikilizia, ukitiki huo watu wale, yani kama ndizi, yani keko au kikanyaga chara. Sawa.
Hivi wewe na hiyo michongo yako kila siku naisikiliziaga, itatiki lini? Halafu eti leo unaniambia oh, nikipata pesa nifanye hiki na huo mara yako mochena.
Mimi malaya kweli? Mimi malaya?
Hivi mume wangu utabadilika lini? Mi mke wako hapo unaniona, nakupenda na kuvumilia, napitia changamoto nyingi humu ndani, tunakula mboga za majani kila siku. Unafikiri mimi sipendi kupendeza kama wanawake wengine huko nje? Nasuka nywele za 1000 kila siku, navaa midela tu kila siku. Unafikiri mimi sipendi kupendeza? Napenda sana, ila cha ajabu wewe mume wangu unashindwa kuelewa kwamba mimi mke wako nakupigania na kuombea na kuvumilia, lakini wewe mwenzangu ukipata pesa tu ni kwenye pombe na umalaya. Inafika hatua mpaka unatongoza wake za watu. Hivyo mwanaume, huoni aibu wewe? Yaani taarifa zako zote mimi ninazo.
Huyo anakufikisha taarifa wewe kama sana kutaka basi, anaona maisha yetu sisi yanaenda vizuri, ananyooka, na ndio maana anaingiza kidodo mtu. Haki ya Mungu tena, mimi nakwambia kuna mtu hapa anataka kuharibu familia yetu, anataka kuharibu mimi na wewe tusiende vizuri. Chunga mke wangu, usisikilize ya watu, utagombana na mimi kila siku. Haki ya Mungu nakueleza, yaani mimi unavyoniona kama Okelo Star Boy, kwa huko kote huko mimi nikipita, Wewe hujanishuhudiaga, kwa Mungu ndo nakwambia. Hujanishuhudia. Wewe ungekuwa umekaa na mimi sehemu moja tumetulia, ungesema kweli mume wangu ana vita. Mimi nina vita vikali. Kuna watu hawanipendi. Wewe kuna mtu anakutaka.
Huoni hata aibu? Yaani huu mtaa mzima ukuzungumzie wewe. Kwa kipi ulicho nacho? Hebu niache bana wewe.
Kwa mimi sizungumzie, mimi nimekufa. Wasizungumzie mimi nimekufa, mimi si nipo hai. Na kitu chochote kilichoko hai lazima kizungumziwe, mke wangu. Cool down. Tuendeshe maisha yetu. Mimi nakwambia ipo siku tutatoboa. Ukinisikiliza mimi, yaani wewe katika mawazo yako unachukulia huyu Chapombe hawezi kuendesha maisha huyu. Huyu ninakaa naye huyu akili hana.
Hebu bana we, kula hapo, ilo tongo umelishikilia muda mrefu jue. Mwisho wa siku utadondosha chini. Hebu kula huko, maneno mengi.
Sasa mchana wao ipo siku wewe utasema huyu.
Naota ndoto za mchana eh.
Yaani katika maisha mimi wewe kwanza sikuachi.
Utashiba ujue.
Na basi. Basi tule akulishe. Kula bwana na wewe ukupetiwa petiwa upendi kwa nini sijui kwa sababu gani unataka kupetiwa petiwa.
Maneno yako nimechoka. Tule.
Basi haya tule. Siku moja na wewe kubali bwana kukulisha. Wewe unakubali kulishwa. Anasemaje?
Liana, kwa kuwa mama yako amelazimisha hili swala, mimi sitaki vita na familia yako. Inapaswa fahamu kitu kimoja kwamba mimi sikuwa tayari kulea mtoto kwa sasa. Maisha yangu najua Liana. Nawezaje kumaintain kulea wewe pamoja na ujauzito? Sasa kama umelizia kubaki hapa, inapaswa fuate masharti na vigezo vyangu. Jambo la kwanza, chochote kitakachopatikana hapa ndani ndicho kitakacholika. Sitaki kusikia mara chips mara nini, sitaki kusikia kitu kama hicho. Na jambo la pili, sitaki ufuatilie jambo langu lolote lile. Chochote kitakachonihusu mimi sitaki ufuatilie Liana. Kwa sababu wewe uko hapa, mimi ni leo ujauzito tu na sio vinginevyo. Kama ukifanya hivi ninavyotaka mimi, tutaishi sawa hapa ndani. Lakini kama ukienda nje ya makubaliano yetu, hatuwezi kwenda sawa Liana. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kwa hiyo Remi, unaanza kunipangia masharti sasa? Umesahau ya kuwa wewe ndo ulikuwa unanigeuza geuza kipindi kile na kunisifia mara o we mzuri sijui hivi, kumbe ulikuwa unanipanga eh? Naomba unisikilize kwa makini. Hii mimba ilee bila masharti, kwa sababu kipindi unanitaka haukunitaka na masharti. Sijui unanielewa?
Nimeongea kama mwanaume Liana, na nimeshazungumza. Sasa ukienda nje ya makubaliano yetu, nitakachokifanya usije ukanilaumu Liana. Sitowaza chochote kuhusu kukurudisha nyumbani kwenu, na Yesu utakuwa umenielewa.
Sitaki ende mbali nami. Nakupenda, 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 nakupenda.
Kaka, mbona upo hapa? Uko sawa kweli? Samahani sana kakaangu, najua una hasira na mimi na nimekuuzi sana, lakini mi bado ni mdogo wako.
Nina kila sababu ya kuweza kukasirika. Nina kila sababu ya kukununia kwa sababu sikuelewi. Nashindwa kukuelewa kabisa mdogo wangu. Hivi unadhani kama mimi sielewi kama una hisia? Au mimi sielewi kama unapaswa kuwa na mwanaume yoyote unayempenda? Naelewa kila kitu. Lakini kwa nini nakwambia uweze kuolewa na Medic? Ina maana unashindwa kuona? Nela, marehemu mama alinisisitiza sana.
Alinisisitiza sana sana sana, lazima nihakikishe na kutengenezea misingi mizuri ya maisha yako. Ndio maana natamani uweze kuolewa na mwanaume ambaye anajua nini maana ya maisha. Ukisema unaanza kujitafuta, unaweza kujikuta kesho upo kwenye maisha magumu sana. Unaelewa? Mimi kaka yako na tabia za kusafiri mara nyingi na kuwa niko nje kwenye biashara. Kwa hiyo nakushauri uweze kuolewa na Medic kwa sababu naelewa Medic ni kijana mzuri, ni mtu ambaye ukiwa naye ofisi yetu itakuwa salama. Hata kama ikitokea mimi nimesafiri, nipo kwenye biashara zangu, nimechukua miezi 6, wewe bado utabaki kuendeleza miradi na kampuni yetu ukishirikiana na mume wako Medic. Ukisema mchukue huyo kijana maskini, atasaidia nini kwenye familia? Nikuulize kitu, nikisema sasa hivi nimesafiri, utaweza kuongoza hii kampuni ukiwa peke yako? Manake itadondoka kama ilivyodondoka kipindi cha nyuma. Mimi sihitaji ijirudie tena. Ndio maana nakushauri dadangu, naelewa unaweza ukawa umependa kuwa na mtu wa kawaida, lakini maisha kwanza.
Kaka, sio kwamba nampenda yule kijana. Hapana. Najikuta ni mtu mwenye hatia. Ni mtu ambaye nimemsababisha matatizo kijana wa watu. Dokta aliniambia kwa ajali niliyomsababishia hatakuwa na uwezo tena wa kumpatia mwanamke yoyote ujauzito.
Kwa hiyo ulimsababishia ulema nini sasa maana yako?
Kwa hiyo nikaona namna pekee ya mimi kulipa fadhila kwake kutokana na ulemavu niliomsababishia ni mimi tu kuolewa naye.
Are you stupid? Unakisikia kitu ambacho unakiongea mbele ya kakako? Nisikilize kwa makini. Kama unahitaji kumsaidia huyo kijana maskini, mwambie anataka shingapi au tupeleke hospitali akatibiwe. Sio wewe kuolewa naye. Ulishaongea na wewe dokta? Alikwambia ni shilingi ngapi ambayo inatakiwa kwa ajili ya kumtibia?
Kwa maelezo ya daktari, ili aweze kupona anatakiwa aende kutibiwa nje.
Ni sawa, ni mara 100 basi iwe hivyo. Mimi nitajitolea gharama yoyote itakayohitajika hospitali, nitamtibisha kwa pesa yangu, lakini nitafanya hivyo kama wewe utakubali kuolewa na Medic.
Kweli kaka utamtibia?
Yes, nitafanya hivyo. Nakupenda sana dadangu.
Asante kaka kwa yote.
Mke wangu, hili swala ambalo umelifanya binafsi sijalipenda. Unatambua kuwa yule Fika ni mke wa mtu na bado hajapewa talaka. Kwa nini unampeleka kwa mwanamume mwingine? Eh? Sasa leo karudi mume wake anahitaji mke wake, tutafanyaje? Na utamjibu nini? Ndio maana Waswahili walisema, mke wangu, fikiri kabla ya kutenda. Lakini wewe unahitaji kutenda kwanza ndio uje ufikiri. Matokeo yake itatuletea shida.
Kwanza kaa kwa kutulia. Atavokuja ndivyo nitavyompokea. Kile kizazi changu alimfukuza usiku wa manane, ulitegemea nifanye sipompokea mtoto wangu? Nimempokea na nimempeleka kwa yule ambaye alomtia ule ujauzito. Atavokuja nitavyokuja utajua napo hapo. Sio, umenielewa?
Ina maana mke wangu tulishindwa kukaa naye hapa nyumbani na tukampatia huduma zote kama mtoto wetu. Eh? Binafsi hili swala mimi sijalipenda kabisa.
Ulipende usilipende, mimi ndo nishampeleka na kinachofuata kule ni ndoa. Siwezi kulea mimba ya mtu, nimlee Liana. Nije leo nilee mimba ya mtu wakati mwenyewe anamtia mimba yupo. Hiyo biashara siifanyi. Kwa huduma gani haswa? Kwa kitu gani haswa kikubwa mno? Hivi tukae tupambane sisi wazazi wakati mwenye mimba yake yupo. Hiyo kazi siwezi kufanya baba Liana. Nimlee yeye, nije nilee na tumbo lake. Kwa kitu gani haswa? Siwezi. Utaendelea kunilaumu mpaka basi kwenye hilo. Na hapa sasa kilichobakia ni kwenda kumtafuta shehe, twende tukamuozeshe kabisa yule binti.
Mke wangu, yaani unafikiria ile swala la kumwozesha yule binti, aliyakuwa huyo ni mke wa mtu.
Baba Liana, yani hapo siendelei tena kupigizana kelele na wewe. Kinachofuata hapa ni kwenda kumuozesha yule binti. Nimemaliza.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mwenzako usingizi sipati,
Kwa hiyo kama huna usingizi nikusaidieje?
naomba tu unisapoti mimi mwenzako, kila nikitaka kulala usingizi hauji. Hmm? Umenielewa bwana?
Yaani wewe mwanaume hauna kitu kingine unachokiwaza zaidi ya hicho. Yaani hufikirii hata kutafuta pesa. Sijui una shida gani wewe. Na naomba tu nikutoe wasiwasi, hulambi kitu hapa. Naomba tu ulale.
Mwenzako nisapoti japo kidogo tu. Wewe mwenyewe unajua mimi nimekumisi, mwenyewe unajua eh? Ete mke wangu, wewe mwenyewe unajua mimi nimekumisi. Tuna siku ya ngapi leo? Hmm? Kumbe ndo tayari
We, naomba unisikilize. Hapa mchezo hauchezwi. Haulambi kitu. Kwanza leo siku ya ngapi?
siku ya tatu.
Oh, siku ya tatu eh?
Ndio, naomba ni kala kidogo mimi mwenzako leo mwenyewe sinaenjoaga sichelewage kidogo tu, naomba kidogo.
Unaona hizi siku tatu ndo kwanza tunaanza. Mpaka mwezi uishe haurambi kitu baba, umenielewa? Kwanza hapa naomba uniache. Nina stress zangu, ninadaiwa vikoba huko. Kwa hiyo sitaki kuvurugwa na wewe. Sijisikii kabisa kufanya chochote, yani kiufupi sina hisia ya kufanya chochote. Niache.
Yaani madeni ndio usijisikie kweli. Mimi nitaleta mudi eh. Nitasogea mudi yako, itakuja mudi utajisikia sawa.
Ukitaka tufanye chochote hapa, naomba unipatie hiyo hela.
Ndio 5,000.
Ni 5,000 ndio.
Kwa hiyo mimi nikikagua 5,000 sha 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 sha. Sasa hapa kweli
Wewe leta 5,000 uone.
unanipa kweli? Leo. Sasa sikiliza, mimi na buku ipo pale nimeweka kweli tena 4,000 mimi nikitoka asubuhi na kufosia 4,000 unapata. Sawa mkangwe, wife material.
Naomba unisikilize wewe. Usijifanye unajua kuongea sana. Nimekwambia nadaiwa 5,000. Hayo maswala ya buku 4,000 kesho sitaki kuyasikia. Na naomba nilale, sitaki kusumbuliwa. Una 5,000 niache nilale, hiyo buku tutakunywa chai kesho. Na hiyo kofia uvue.
Unaitwa nani binti?
Liana.
Na wewe bwana unaitwa nani?
Naitwa Lemi.
Haya, mpe mkono.
Baba, mpe mkono bwana, usikumbatie kumbatie mama mambo ya zinaa bana. Ah. Kobilo Hamisi, umekubali kumuozesha binti yako kwa we nani jina umesema?
Lemi.
Kwa Lemi nani?
Nolasco.
Kwa Lemi Nolasco kwa mahali walokubaliana?
Naam.
Nimekubali.
Nimekubali
kumuozesha binti yangu nani Liana bin Kobilo.
Kumuozesha binti yangu kwa mahali walio.
Narudia tena mzee. Acha kukumbatia kumbatia zinaa ujue. Hamisi Kobilo, umekubali kumuozesha binti yako Liana Kobilo kwa bwana Lemi kwa mahali waliokubaliana? Bwana Kobilo Hamisi, umekubali kumuozesha binti yako Liana Kobilo kwa bwana Lemi Nolasco kwa mahali mliokubaliana?
Sasa uitikia.
Naam, nimekubali kumuozesha Liana bin Kobilo kwa Lemi Nolasco kwa mahali waliokubaliana.
Kobilo Hamisi, umekubali kumuozesha binti yako Liana Kobilo kwa bwana Lemi Nolasco kwa mahali waliokubaliana? Sema Rabeka, nimekubali.
Rabeka, nimekubali.
Nimemuozesha.
Nimemuozesha
binti yangu Liana Kobilo kwa mahali waliokubaliana. Sema nimemuozesha.
Nimekubali kumuozesha binti yangu Liana binti Kobilo Hamisi kwa bwana Lemi Nolasco kwa mahali waliokubaliana.
Sasa je, ninarudi kwako kijana Lemi Nolasco, umekubali kumuoa Liana Kobilo kwa mahali mliokubaliana? Nimekubali.
Nimekubali Kumuoa
kumuoa Liana Kobilo kwa mahali tuliyokubaliana.
Liana Kobilo kwa mahali tuliyokubaliana.
Narudia tena. Lemi Nolasco, umekubali kumuoa Liana Kobilo kwa mahali mliokubaliana? Sema nimemuoa.
Nimemuoa
Liana Kobilo.
Liana Kobilo.
Nimekubali.
Nimekubali
kumuoa Liana Kobilo kwa mahali tuliyokubaliana.
Kumuoa Liana Kobilo kwa mahali tuliyokubaliana.
Narudia tena ya mwisho. Lemi Nolasco, umekubali kumuoa Liana Kobilo kwa mahali mlokubaliana? Sema naam, nimemuoa.
Naam, nimemuoa
Liana Kobilo kwa mahali tuliyokubaliana.
Liana Kobilo kwa mahali tuliyokubaliana.
Haya. Tayari ndoa imepita. Huyu ni mkeo kuanzia sasa.
Kabisa.
Mkaishi kwa raha na shida. Umeelewa bana? Huyu ni wa kwako. Tatizo dogo maliza. Kwa hiyo sasa ninyi ni mwili mmoja. Haya, peaneni mpe mkono, mpe mkono, mpe mkono. Ah. Tatizo dogo mtamaliza. Kubwa.
Hey, vipi tena?
Nina moyo inaumia sababu ya mapenzi. Homa, homa, homa. Kama ni upendo nishakudhibitishia. Asa kwa nini uniumize? Kwa nini? Asa kwa nini